Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV Online. Global TV tupo katika makaburi ya Kinondoni ambapo tumekuja kwenye msiba wa shemeji yake na Mheshimiwa Membe. Shemeji yake huyu alikuwa akiishi Marekani, lakini pia katika msiba huu watu ambao tumewaona hapa mashuhuri ni pamoja na mke wa Waziri Mkuu Mama Majaliwa, Mama Kassim Majaliwa, waziri wa Tanzania. Huyu ni waziri mkuu. Lakini pia tumeona msiba huu umehudhuriwa na mabalozi, watu mashuhuri, watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tunaenda kuzungumza na Mheshimiwa Membe, atatuambia kinachoendelea hapa makaburini, na endelea kutazama Global TV Online.
Marehemu Masauko Veronica Kabisama ni shemeji yangu kabisa. Ile ni familia ya Mzee Masache, na yeye alikuwa mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watoto 9. Namba moja, mtoto wa namba moja kabisa Mama Ndonde yuko Songea. Namba 9 ambayo ndio kiwango cha mwisho ndio Mrs. Membe. Yule ni namba 4. Kwa hiyo ni shemeji yangu kwa maana hiyo. Mimi nimeoa kwenye ukoo na familia yake. Nashukuru sana.
Marehemu alikuwa akisumbuliwa na nini na labda ameacha mume, watoto?
Ndio. Marehemu alikuwa anasumbuliwa zaidi na kisukari cha muda mrefu, na madaktari walijitahidi sana, lakini baadaye tukashindwa kuvumilia, akashindwa kuvumilia na akafariki. Ni kisukari zaidi.
Mheshimiwa, tumesikia kwamba marehemu anazikwa kwenye kaburi ambalo alizikwa mume wake miaka 5 iliyopita. Hii ni maagano labda walipeana kabla ya enzi za uhai wao, au ni nyinyi familia mmeamua?
Na Mama Kabisama alipokuwa anaugua na baada ya kutambua kwamba Mungu angemchukua, aliomba mwenyewe kwamba asiende kuzikwa Ndengele Songea ambako baba yake na mama yake wamezikwa. Akasema anataka azikwe na mumewe pamoja kwenye kaburi moja. Nadhani alisikia kwamba Malkia Elizabeth alipofariki tarehe 19 ya mwezi wa 9 alizikwa na mumewe, na sasa inakuwa kama fashion, wapendanao wanakuwa pamoja. Kwa hiyo aliamua akasema, nikifariki naomba nizikwe kwenye kaburi ndani ya kaburi ya mume wake. Na kaburi lilifunguliwa na coffin ya Profesa Kabisama, yani mumewe, tulikuta intact, haikuvunjika, haikuharibika, haikufanya kitu chochote. Na kwa maana hiyo mamlaka ilituruhusu kumzika ndani ya kaburi la mume wake, na ndicho tulichokifanya leo. Kwa hiyo wawili wameshaungana huko ndani. Sasa mliobaki mnaweza mkaiga, na mimi nafikiria kufanya hivyo.
Okay. Sawa Mheshimiwa, asante sana na tukupe pole sana.
Nashukuru sana, nawatakia kila la heri.
Asante. Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni Mheshimiwa Membe kama alivyotuambia kwamba marehemu na mume wake waliahidiana kuzikwa katika kaburi moja, na leo hatimaye familia imetekeleza kile ambacho waliahidiana marehemu na mume wake enzi za uhai wake kuzikwa katika kaburi moja. Endelea kuangalia Global TV, tunaendelea kukuletea habari na kinachoendelea hapa katika makaburi ya Kinondoni. Na hapa tayari tupo na mke wa Mheshimiwa Membe. Mama, pole sana.
Asante sana.
Heshima yako.
Shukrani.
Tumesikia kwamba marehemu ni dada yako.
Ndiyo, ni dada yangu kabisa. Yeye ni watano kuzaliwa, mimi ni wa tisa kuzaliwa. Ndiyo.
Pole sana. Labda utakumbuka nini kwa marehemu?
Nitakumbuka mengi kwa sababu kwanza marehemu mimi ndio aliyenifikisha hapa nilipo, kwa sababu ndiye aliyenisomesha kuanzia primary mpaka sekondari, mpaka nimeingia chuo, mpaka nimeolewa, nimetokea mikononi mwake. Kwa kweli sio dada peke yake, nadhani nimuite ni mlezi wangu, maana ndiye alinifikisha hapa nilipofikia.
Pole sana mama.
Asante sana.
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Msimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu.
Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, maana utatangulia mbele za uso wa Bwana ili kumtengenezea njia zake.
Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao.
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Unaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu na njia ya amani.
Raha ya milele wajalie Bwana, na nuru ya daima iangaze. Niombe udongo kidogo usogee hapa. Huu mchanga, udongo kabisa, udongo. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Katika uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe Bwana, ambaye kwa hakika huchukizwa na dhambi zetu. Lakini e Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uweza wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu machungu ya mauti ya milele. Wazijua e Bwana siri za mioyo yetu, usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie e Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele. Saa yetu ya mwisho usituache tukafarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu umependa kwa rehema zako nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu huyu mpendwa Masauko Veronica Kabisama aliyefariki, sisi tunaurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa ule uweza uwezao kuvitiisha hata vitu vyote chini yake. Bwana
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu ya mbinguni, jina lako, ufalme
Litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako
yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila mwaminie yeye ajapokuwa anakufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye, kama tunavyoamini kuwa huyu ndugu yetu Masauko Veronica Kabisama amestarehe. Tuwe na kibali machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukucha, akisema, Njooni watoto wangu waliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme uliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi Baba, kwa rehema, kwa njia ya Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Basi sasa Baada ya makasisi kuweka udongo wa maziko, turuhusu familia na watu wa karibu nao waje kwa ajili ya ishara hiyo ya kumzika mama. Karibuni.
Ya familia ya Kabisama na familia ya Masanche, nimesimama hapa kutoa shukrani kwa wote waliohudhuria mazishi ya mama yetu mpendwa Masauko Veronica Kabisama. Shukrani ziwaendee mapadre ambao wameendesha misa hii kwa muda na neno zuri ambalo wote tumeshiba. Shukrani nyingine ziwaendee wajenga kaburi ambao tunao hapa, watamalizia hiyo kazi, pamoja na wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha mazishi ya mama yetu mpendwa. Kama ilivyo ada, tutakuwa baada ya kutoka hapa tutakuwa pale nyumbani na kesho tutamaliza msiba huu. Tutakuwa na tanga ndugu ya siku moja kwa siku ya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.